Marko 16, nasoma mstari wa kwanza na mstari wa 4. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mama Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Tuombe. Mungu leo hai, Bwana mfalme wa utukufu, Kristo Yesu, tunashukuru tena, tunaenda kusoma na kujiaminisha zaidi ya kwamba siku kama ya leo ulifufuka, kudhihirisha na kuthibitisha ya kwamba mauti haina nguvu tena juu ya wale wote ambao wamekuamini, juu ya wale wote ambao watakuamini. Katika jina la Yesu Kristo, tujalie kuelewa na maandiko kwa Roho yako Mtakatifu. Na mimi ewe Bwana ukanipe msaada wa Roho yako Mtakatifu kufundisha kama ulivyokuwa umekusudia neno lako. Katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Naweza tukukaa pale kwenye uwepo wa Bwana wakati unamwambia jirani yako, you need me, I need you. Ndivyo vile kazi ya Mungu itakuwa nyepesi. Amen. Na tutaona huo ushirika hapa vile ulivyokuwa unafanya kazi, vile watu walivyokuwa wanashirikiana kuzisambaza habari za kufufuka kwake Bwana. Leo ni siku ya maana, siku ya msingi kwa kila Mkristo chini ya jua. Kila Mkristo yule ambaye amepeana maisha na Bwana, yule ambaye anamjua Kristo. Kichwa cha somo kinasema kufufuka kwa Yesu Kristo, kufufuka kwa Yesu Kristo. Tutaangalia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Japo muda umeenda, lakini ninaomba kupeana muda na kusikilizana kwa sababu hata hali ya hewa sio mbaya. Tunajifunza kuhusu habari ya kufufuka kwake Bwana. Maana yake ni kwamba kama tunajifunza kuhusu habari ya kufufuka kwake, maana yake ni kwamba alikufa pale msalabani. Maana yake alikufa kabisa, kwa sababu maandiko yanatuambia mshahara wa dhambi ni mauti, na mauti tunazungumza ni kufa, na mwanadamu akawa anakufa katika mwili, lakini mwanadamu akawa hana ushirika na Mungu, maana yake ni mauti ya kiroho. Lakini pia mwanadamu akawa Mungu, kwa sababu mwanadamu amemuasi, maanake ameenda kinyume na agizo lake. Mshahara wake ilikuwa ni ziwa la moto. Unaposoma pale kwenye Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Maanake alikuwa anazungumzia kifo ambacho tunakufa na kuzikwa pale kwenye Mwanzo 2 mstari wa 17. Na kifo cha kwanza tunaona Abili alimuua Kaini, na Kaini alimuua Abili, na Abili akafa kabisa, akazikwa. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu aliasi, na alipoasi manake sura yake ikawa ni sura mbaya, na ndio maana alitenda yale Kaini kwa ndugu yake. Lakini kwenye kile kitabu cha Efeso sura ile ya 2 mstari wa kwanza, ukienda pale maandiko yanasema kwa sababu mlikuwa wafu kwa matendo ya dhambi zenu. Sasa kile ni kifo cha kiroho. Lakini ukienda kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 20 kuanzia mstari wa 13, tunazungumzia mauti ya pili, na mauti ya pili iliyoko pale ni ziwa la moto. Sasa Kristo alikufa kwa sababu ya kulipa lile deni tuliokuwa tunaenda pale, na tutaona hapa kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 7, maandiko yanasema hivi. Wakorintho wa kwanza sura ile ya Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. 5 mstari wa 7, maandiko yanasema hivi. 5:7, maandiko yanasema, Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana nataka uone hiyo lafuzi au hilo neno lilivyokaa. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Walipokuwa wanaadhimisha Pasaka, ilikuwa ni ishara ya Yesu Kristo katika Agano la Kale. Sasa hapa anasema kwa sababu sadaka ya Pasaka imeshatolewa, kwa hiyo muondoe ile chachu ya kale, mjisafishe. Paulo alikuwa anawaambia Wakorintho wajitakase, waishi maisha ya kumpendeza Kristo, kwa sababu tayari sadaka ya Pasaka imeshakwisha kutolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, tunapoangalia kwenye kitabu cha Marko kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13, tukiangalia hii sadaka iliyokuwa imekwisha kutolewa na kile ambacho kilikuwa kimetokea. Mstari wa kwanza maandiko yanasema, hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mama ya Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka, wapate kwenda kumpaka Yesu Kristo. Sabato ilipokwisha kupita, Sabato ilianza siku ya Ijumaa saa 12 jioni na inaisha saa 12 jioni siku ya Jumamosi. Ile Sabato. Na sasa Sabato ilipokwisha, maandiko yanatuambia Mariamu Magdalena na Mariamu mama ya Yakobo na Salome walinunua manukato. Walinunua manukato. Kulikuwa kuna Mariamu Magdalena. Huyu Mariamu Magdalena Yesu Kristo alimtoa pepo 7. Na hawa ni kama familia, ni kama ndugu. Ni kama familia. Ukienda kwenye Luka ile sura ya 8 mstari wa 2 utakuta pale alitolewa pepo 7. Lakini kuna Mariamu mama ya Yakobo. Yakobo huyu ni Yakobo mdogo, tunasema James the Less, Yakobo mdogo, kwa sababu kulikuwa kuna Yakobo ambaye ni mtume. Huyu ni Yakobo mdogo mama yake, lakini kulikuwa kuna Salome. Na ukisoma kabisa huyu Salome, maana yake huyu alikuwa ni dada yake ya mama yake Yesu. Ukisoma vizuri na haya majina haya kulingana na lugha yanabadilika. Salome ni Mariamu kadhalika, kulingana na lugha vile ilivyokuwa, ni majina ni kama yanafanana fanana. Lakini cha msingi walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Kwa nini wampake? Kwa nini wampake? Ukienda kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 19, ilikuwa ni utamaduni, maanake ili wamhifadhi, ili wahifadhi mwili, kwa sababu ile siku ya Ijumaa walikuwa wanafanya haraka haraka, walikuwa wanafanya haraka haraka kwa sababu ya kuwahi Sabato. Sasa hayakutendeka mambo yote. Kile kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 40, maandiko yanasema hivi, 19 mstari wa 40, basi wakautoa mwili wake Yesu wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Sasa ili wamzike, maanake ni lazima wampake manukato. Kile kitabu cha Luka 23 mstari wa 56, maandiko yanasema hivi, Luka 23 mstari wa 56, maandiko yanasema hivi, wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Maana yake ile siku ya Ijumaa, Mariamu Magdalena, Mariamu mama yake Yakobo mdogo pamoja na Salome wakarudi kwenda kuandaa manukato. Maandiko yanasema na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Maana yake ile siku ya Sabato, kama ilivyo kwenye kumbukumbu, kama ilivyo kwenye sheria, kwenye Torati, ya kwamba siku ya Sabato hawatafanya kazi yoyote.
Itakuwa watastarehe kwa Bwana. Na wao wakastarehe kama ilivyoagizwa. Na maandiko yanasema hivi, baada ya Sabato, baada ya Sabato, baada ya Sabato, baada ya Sabato, mstari wa pili, hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakaenda kaburini. Mariamu Magdalena, na maandiko yanasema aliyoenda alikuwa ni Mariamu Magdalena, ndiye aliyowahi, kwa sababu kuna kitu ambacho Bwana alimfanyia. Alitolewa pepo saba, na alfajiri yeye ndo aliwahi kwenda kuweza kuangalia ule mstari wa pili. Hata alfajiri aliwahi Mariamu Magdalena. Ukienda kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 20 utakuta yeye ndo alienda mapema. Mstari wa 3, maandiko yanasema wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Jiwe likawa kikwazo. Ukirudi hapa context, ukienda kwenye kile kitabu cha Yohana, mazingira ya kile kifungu anaonekana ni Mariamu Magdalena alienda, lakini huyu mwandishi Marko anachukua kwa ujumla waliokuwa wameenda kutazama pale kaburini, ambaye ni Mariamu Magdalena. Angalia, ameanza na Mariamu Magdalena, alafu akaja Mariamu mama ya Yakobo, alafu akaja Salome. Lakini ukienda kwenye Yohana, nakumbuka Yohana anavyorekodi, anarekodi kama mwanafunzi ambaye alikuwa na Petro, wao wawili wakipokea habari ya kwamba amekwisha kufufuka. Sasa anapoirekodi ile habari ya kwamba ni Mariamu aliyokuwa ameleta ile habari kwao, yeye alikuwa amerekodi kwa maana ya kwamba ndivyo vile ilivyokuwa imefanyika. Sasa kumbuka, wanapoandika tukio lilikuwa limeshafanyika. Marko anachukua kwa ujumla akawaorodhesha hao watu, lakini ukienda kwenye Yohana tunaona ni kwamba ni Mariamu Magdalena ndio alikuwa wa kwanza kufika kaburini. Wakasemezana wao kwao, ni nani atakayetuvungishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Maandiko yanasema mstari wa 4, kwa sababu ile ilikuwa ni swali. Mstari wa 4, hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno, kwa sababu walikuwa wanasema sasa ni kwa namna gani tunaweza kulitoa ili jiwe, ni kwa namna gani tunaweza kulitoa ili jiwe. Akili yao ilikuwa imefika mwisho. Wameenda kweli ili waweze kufanya kilichokuwa kimewapeleka, kwenda kumpaka Bwana wao walikuwa wamempenda, kwenda kumpaka yale mafuta kama desturi, na wameweke katika hali salama vizuri ya kwamba Bwana amelala hapa, wampake. Lakini ukakutana na kikwazo. Mstari wa 5 maandiko yanasema hivi, wakaingia kaburini wakaona kijana ameketi upande wa kuume amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Na huyu alikuwa ni malaika. Alikuwa ni malaika. Kile kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 2 maandiko yanasema hivi, Mathayo 28 maandiko yanasema mstari wa 2, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Kulikuwa kuna tetemeko walipoenda. Na ndio maana Marko anasema, hivi, mstari wa 6, wakastaajabu. Hii maana yake nini? Hii tunaweza kujifunza kwamba pale ambapo matumaini yetu yamekufa, pale ambapo tunaweza tukasema hakuna msaada, pale ambapo akili yetu imefika mwisho, ndiko Mungu anaanza. Maandiko yanasema lile lilikuwa ni jiwe kubwa, na walikuwa wameweka makusudi lile jiwe kubwa ya kwamba hata wakija wanafunzi wake washindwe kumtoa. Lakini maandiko yanatuambia malaika wa Bwana akatuma akaliviringisha lile jiwe, afu akakaa juu yake. Siku ya kwanza ya juma kama leo, alfajiri na mapema, Tunaona utendaji wa Mungu vile unavyofanya kazi. Hawa walikuwa wanamtumaini Mungu na walikuwa wanaenda kufanya mambo ambayo ni mema, lakini katika matendo yao wanakutana na changamoto, wanakutana na mambo magumu, lakini Mungu anatoa jibu katika yale mambo au katika yale zile fikra walizokuwa nazo. Kadhalika na wewe, nikutie moyo, nikutie moyo kwenye maisha unayoishi, aidha ni maisha ya ugonjwa, aidha ni maisha ya changamoto mbalimbali kwenye maisha yako, muangalie Kristo. Kama Kristo Mungu aliweza kuleta msaada juu ya hawa, wao wakifikiri wanaenda wampake marhamu, kitu gani kinatokea? Mstari wa 6, naye akawaambia, mnastaajabu na kumtafuta Yesu wa Nazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa, patazameni mahali walipomweka. Walienda kwa sababu ya kwenda kumpaka mafuta, wakijua kwamba watamkuta, lakini yeye alikwisha kuwaambia ya kwamba siku ya tatu atafufuka. Lakini wao walikuwa, imani yao ilikuwa na shida. Hata kama ni wewe, hata kama ni mimi, kama mwanadamu, kwa sababu wameenda wakifikiri watamkuta mwili wake, wampake mafuta ili wamhifadhi katika hali salama. Lakini mstari wa 6 maandiko yanasema, naye akawaambia huyo malaika. Kumbuka kwenye Agano la Kale malaika alikuwa anatokea kama wanadamu. Alimtokea Ibrahim, alimtokea Yoshua, kwa anatokea kama mwanadamu. Maandiko yanasema hivi, naye akamwambia, msistaajabu mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyosulubiwa, amefufuka, hayupo hapa, patazameni mahali walipomweka. Hayupo hapa. Hiyo ni habari njema, habari ambayo walikuwa hawana matumaini nayo, habari ambayo walikuwa hawatarajii, lakini wanakutana na habari njema ya kwamba Kristo amefufuka. Maana yake ameshinda mauti. Maana yake walikuwa wanatazama, wamemweka kwenye kaburi, wamemweka kwenye tumbo la nchi, kumbe walikuwa wamemlaza kwenye kitanda chake. Amefufuka, yupo hapa, tazameni, kujeni muone kwa macho, muangalie alipokuwa amelala. Amefufuka. Ilikuwa ni matumaini ya ajabu, kwa sababu siku ya tatu alisema atafufuka, na wao walikuwa wameenda kwa ajili ya kumpaka na kumweka vizuri. Wanakutana na habari ambayo ni njema kwenye maisha yao, imani yao inawekwa sawasawa. Amefufuka kama alivyokuwa amewaambia, amefufuka, hayupo hapa, patazameni mahali walipomweka, patazameni walipomweka. Amefufuka, maana yake nini? Ameshinda mauti. Mauti gani? Ameshinda mauti, ameshinda. Maana yake kile kitabu cha Warumi 6 nilichokuwa ninakwambia nikusomee pale, nikuoneshe kitu ambacho alikuwa amekishinda pale. Warumi 6 mstari wa 26, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Nataka uone neno Kristo, mfalme, Mwokozi anayetawala. Ndio maana ya Kristo Yesu Bwana. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara maana yake matokeo, malipo. So sisi ndio tulikuwa tunatakiwa tuende pale, sisi ndio tulikuwa tunatakiwa tufe na tutupe jana, lakini maandiko yanasema bali. Nataka uone neno bali. Bali maana yake lakini, karama maana yake kipawa, maana yake zawadi ya Mungu ni uzima wa milele kupitia kifo chake Kristo. Siku ya tatu akafufuka. Siku ya tatu akafufuka. Akafufuka kututoa wapi? Kile kitabu cha Ufunuo, angalia maandiko yanasema hivi. Hapo kwenye mauti nimeshakwambia kuna mauti tatu. 20 Ufunuo mstari wa 13, maandiko yanasema bahari ikawatoa waliokuwemo ndani yake, Na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake. Hiyo ni hukumu. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndio mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Kristo amefufuka kuleta ushindi ya kwamba ametutoa kwenye hili ziwa. Yule ambaye ameandikwa kwenye kitabu cha uzima, maana yake Kristo aliteseka msalabani akafa, na siku ya tatu akamtangazia uzima ya kwamba wewe njia yako si tena kwenye ziwa la moto, njia yako ni katika uzima wa milele pale Mungu alipo. 21:8 maandiko yanasema, Ufunuo 21:8, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu wa sanamu na wahongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Na hii ndio mauti ya pili. So anaposema mstari wa 6, naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyosulubiwa, amefufuka. Maanake Yesu asingekuwa amefufuka, imani yetu ingekuwa bure. Imani yetu ingekuwa bure. Lakini kwa kufufuka kwake Bwana tuna ujasiri ya kwamba pale ambako Mungu yupo na sisi tunaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Amefufuka, amefufuka kweli. Mstari wa 7, lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Mstari wa 8, wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Mstari wa 7 na 8, wale wanawake wakawaambia, nendeni mpeleke taarifa, enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake, mkawaambie wanafunzi wake. Nataka tusome kile kitabu cha Yohana mstari wa 20, mstari wa 2 na wa 3. Nikuoneshe hiyo taarifa ilikuwa kwanza inamlenga nani hiyo taarifa. Na hii ni Injili. Hii ni Injili iligongwa hapa. Ndio maana maandiko yanasema wanawake watangazao habari mjeshi. Sikia, maandiko yanasema mstari wa 2 na mstari wa 3. Maandiko yanasema basi akaenda mbio. Tuanze mstari wa kwanza. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaondoka mbio. Umeona neno akaondoka, sio plural, singular. Akaondoka mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Sasa angalia taarifa, shida ya wanawake sijui iko wapi Profesa, sijui shida ya wanawake inakuwaga wapi. Pale mwanzo mwanamke alibadilisha alichokuwa ameagizwa, hapa tena wamebadilisha. Nenda ukawaambie ya kwamba amewatangalia kule alipokuwa amewaagiza Galilaya. Sasa hapa anasema basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Maanake Yohana mwandishi wa kitabu cha Yohana na waraka wa kwanza wa Yohana na wa pili na wa tatu na Ufunuo wa Yohana, yule mwanafunzi aliyokuwa amempenda akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Sasa kama hatujui walikomweka, maanake wamekuja wale waliokuwa wamemzika wakamuiba, kwa sababu lengo lao lilikuwa ni kwenda kumuhifadhi. Sasa wameambiwa na malaika hivi, mstari wa 7, mstari wa 7, lakini enendeni zenu mkawaambia wanafunzi wake. Kwanza Biblia imeweka vizuri Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya. Kwa sababu gani? Petro alikuwa amemkana Yesu mara tatu. Psychologist, Petro alikuwa amevurugika na Yesu Kristo amekufa. Sasa amekufa na alikuwa amemkana, na sasa ilikuwa ni lazima aletewe injili ya kumrejesha tena sawa, kama vile Elia alivyoletewa injili, kaambiwa sasa, wewe ndugu, nenda kafanye 1 2 3. Kumbuka Elia alipoletewa habari na Jezebeli. Eliya akakimbia akaomba kufa. Ndio malaika wa Bwana akamtoka akamwambia kula na safari iendelee, kafanye 1 2 3. Kadhalika na Petro kama mwanadamu alikuwa amevurugika akili zake, kwa sababu kwanza amemkana, kweli lilitimia mara tatu. Kristo amekufa. Sasa maandiko yanasema, lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulie kwenda Galilaya, huko watamuona kama alivyowaambia. Sasa hapa mwanamke ameenda akasema hawajui walipomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, Yohana. Kumbuka huyu ni tumbo moja na Yesu. Akaenda spidi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini akaona, lakini hakuingia. Basi akaja Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwa kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imegeuzwa geuzwa mbali mahali peke yake. Basi ndipo akaingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawalifahamu bado neno andiko ya kwamba imewapasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Neno hawakufahamu neno, maana yake ni kwamba walikuwa wameambiwa ya kwamba Kristo siku ya tatu atafufuka, vile walivyokuwa wanafunzi wa Yesu. Lakini sasa jambo lile baada ya kufa kwake Kristo, wao wenyewe walikuwa akili zao katika hali ya kawaida walikuwa wako sawa, ndio maana hawakulifahamu. Sasa ilikuwa ni lazima waweze kuwekwa sawa ili waweze kujua ya kwamba Kristo kweli amefufuka au kuna mambo hawa jamaa wameyafanya wa Warumi, wamemtoa wakaenda kumpeleka sehemu nyingine. Mstari wa 9, maandiko yanasema hivi, mstari wa 9, naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwanza alimtoa pepo saba, alimtokea kwanza. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakalia wakiomboleza na kulia. Walikuwa wanalia, maanake wameenda wamemkosa, hawakuamini habari ya malaika, wakalia, walikuwa wanaomboleza. Mstari wa 11, walakini hawa waliposikia kama yu hai, naye alipomwona hawakusadiki. Hawakusadiki habari, kama vile leo watu wengi wanapohubiriwa habari njema hawaamini, hawaamini. Mstari wa 12, baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba, na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, kwa hao hawakusadiki. Angalia kile kitabu cha Luka 24 mstari wa 13, maandiko yanasema hivi, tuone hao wawili waliopewa habari ni watu wa namna gani. Tunajifunza kufufuka kwake Bwana, lazima tuthibitishe. Luka 23, 24, 13, maandiko yanasema hivi, 13, na tazama, siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Maana kumbuka walienda kwa ajili ya Sabato Yerusalemu. So sasa wanarudi, ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma, wanarudi. Maandiko yanasema mstari wa 15, 14, nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia, mambo yote ya Kristo. Alisulubiwa, akafa, akazikwa.
Sasa wanazungumza kwamba amefufuka. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe akakaribia, akaandamana nao, macho yao yamefumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani hayo mnayasemezana hivi mnapotembea? Wakasema, wakasimama, wakamkunjia nyuso, manake wakakasirika. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu, hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akauliza, ni mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, alikuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na za watu, tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wote walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayemkomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo ya hayo. Tena wanawake kadhaa wa kadhaa wa kwetu walitushtusha walikokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasimuone mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika walikokwenda kaburini, wakaona wametokewa na malaika, walisema kwamba yu hai. Na wengine walikwenda pamoja nasi, walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Nataka uone mstari wa 25. Akamwambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya ya kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyohusu yeye mwenyewe. Hizo ni habari za Yesu Kristo, ushuhuda wa kweli. Walikuwa wanasemezana ya kwamba huyu mtu na huyo Kleopa, katika wale wanawake watatu kuna mke wake. Katika wale wanawake watatu huyo Kleopa kuna mke wake. Ndio maana alisema ya kwamba wale wanawake wetu. Sasa maandiko yanasema walikuwa hawajapewa uwezo wa kufahamu. Kristo asipokupa uwezo wa kufahamu jambo, hasa katika ufalme wa mbinguni, itakuwa ni ngumu. Wanatembea naye lakini walikuwa hawajajua. Lakini baadaye anawaambia, je, haikumpasa Kristo kufa? Haikumpasa Kristo kufa? Na hii imeandikwa ili sisi pia tuamini ya kwamba alikufa akafufuka. Ya kwamba alikufa akafufuka. Injili ilihubiriwa, watu wakapelekewa habari zake ya kwamba amefufuka kweli. Wa kwanza kuihubiri injili ni malaika, ya kwamba enendeni mkawaambie amewatangulia Galilaya. Ukisoma mstari wa 14, maandiko yanasema baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakilia, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Aliwakemea ya kwamba amefufuka. Kwa nini hamkuamini ya kwamba nimefufuka? Na nimewaambia, nimekaa na ninyi, nimewafundisha kwamba nitakufa na siku ya tatu nitafufuka kwa lengo la mwanadamu, kwa sababu ya mauti, kwa sababu ya dhambi. Amefufuka, Kristo amefufuka kweli. Kristo amefufuka, amefufuka. Na maandiko haya ni ushuhuda tosha. Kama vile wanawake wale walivyokwenda kutoa injili, kadhalika na sisi tunapaswa kwenda kuhubiri ya kwamba Kristo amefufuka kwa sababu ya dhambi, na watu wamwamini na watu waweze kuishi maisha ya matumaini. So na wewe kadhalika unatakiwa kwenye Pasaka hii, nasema ni Pasaka, tunasema katika ufufuko huu wa Kristo tunapoazimisha, na wewe unatakiwa uchukue jukumu la kwenda kutangaza kwamba Kristo amefufuka kweli, aidha kwa matendo yako vile unavyoishi maisha yako unavyoishi, unatakiwa utangaze kwamba Kristo amefufuka na wewe unaye uzima wa milele kupitia Kristo.
Kama wanawake hawa walikimbia alfajiri kwenda kumwangalia Bwana ili waweze kumpaka mafuta, wakakutana na habari ambayo ni ya matumaini ya kwamba amefufuka. Kadhalika na wewe unatakiwa uende kutangaza ya kwamba Bwana amefufuka, amefufuka kweli. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ushindi kwa kila Mkristo chini ya jua ambaye ameyatoa maisha yake kwa Bwana. Kila Mkristo ambaye anamwamini Kristo, kila Mkristo ambaye anamwamini Yesu Kristo alikufa akafufuka, ni lazima kwa matendo yako, ni lazima kwa mali yako, ni lazima kwa nguvu yako utangaza kwamba Kristo amefufuka, amefufuka kweli. Ndio maana tukimalizia pale kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 5 niliposoma Wakorinto wa kwanza 5 mstari wa 7, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo amkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndio weupe wa moyo wa kweli. Katika maisha yetu tunapoazimisha Pasaka, tunapoazimisha kufufuka kwake Kristo, katika maisha yetu haya yote, tuishi maisha ya kuonesha ya kwamba tunaye Yesu ndani yetu, amefufuka na akatupa ushindi na akatupa uzima wa milele. Tumia wakati wako kuona wajane, tumia wakati wako kuona maskini, tumia wakati wako kuona wagonjwa, tumia wakati wako. Si kwa kufanya hivyo ndio tunapata uzima wa milele. No, kwa kufanya hivyo maanake kama Wakristo ambaye tumefiwa na Kristo pale msalabani, na sisi tunatangaza matendo mema, tunatangaza matendo mema kwa njia ya Yesu Kristo aliyotuwezesha kwa neema yake, ya kwamba Kristo, Kristo, Kristo amefufuka kwa ajili ya maisha yetu ya uzima wa milele. Mungu alibariki neno lake, Mungu akutunze, Mungu akubariki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya matendo yako makubwa makuu uliyoyafanya kwenye maisha yetu. Umefufuka kweli Bwana, tumesoma neno lako, tumeona ya kwamba umefufuka. Ushahidi wa kweli, ushahidi wa kutosha ya kwamba umefufuka. Tumeona Bwana tokea Mariamu Magdalena kwanza uliomtoa pepo, kamtokea Mariamu mama yake Yakobo na wale wengine waliokuwa pamoja nao, na malaika akawapa habari ya kwamba nakuja kumtazama na Yesu Mnazareti amefufuka. Tunakushukuru Bwana kwa ajili umeyatoa maisha yako ili sisi tuwe na uzima wa milele, ili sisi Bwana ile ghadhabu ya Mungu isitamkwe kwetu. Tunalihimidi jina lako, tunakutukuza, tunakushukuru Bwana, tunazipaza shukrani zetu mbele zako. Zaidi ya yote tunaomba utusaidie ili tuweze kuishi maisha ya kupendeza, ili tuweze kuishi maisha ya kukutukuza, na kuzidi kukuonesha ya kwamba tunathamini wokovu uliotufanyia kupitia mauti na kifo chako. Lakini Bwana, zaidi ya hayo, wapendwa wako wote walioko mahali hapa na waliosikia neno hili, kwa uwezo wako na nguvu zako za kushinda mauti na kaburi, tunaomba ukawajalie neema yako juu ya maisha yao, watokapo na waingiapo, wanapokwenda kusherehekea kufufuka kwako. Umesema kila mfanyalo kwa tendo na kwa neno fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Basi ukawawezeshe sherehe zao wakasherehekee kwa utukufu wako, kwa ajili ya kukutukuza.